Mbunge wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita Nicodemus Maganga katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Idalafuma wilayani Mbogwe mkoani Geita amesema kuwa ni kawaida yake kusikiliza kero za wananchi wake na kuzitatua.
Sikujua kabisa kwamba wananchi wa Mbogwe wananipenda kiasi hiki. Kukuta watu wengi kwa kweli, tumepokelewa Mzambalaoni nikiwa na rafiki yangu Gulamali, na tumetoka bungeni tarehe 28 likafungwa bunge, tukasema sasa ni vyema turudi nyumbani kwa sababu sisi ni wabunge wa kijijini, tunaishi na wananchi wetu. Sisi hatukai Dar es Salaam, bado tunakaa na wananchi wetu. Kwa hiyo huwa ni kawaida yetu kila tukimaliza bunge tunarudi kuona wananchi wetu wana shida gani, kwa sababu kuna hatari ukiwa hukai jimboni, wananchi wanaweza wakawa wananyanyaswa na matatizo madogo madogo. Sasa fursa hii mimi kama mbunge wao ni nafasi kubwa ya kukutana nao. Lakini pia hapa nilipo nina namba za viongozi wote, nina namba za Mheshimiwa Rais, nina namba za mawaziri wote. Kwa hiyo nikikutana na changamoto kubwa ambayo siiwezi mimi, lazima niongee sasa na mwenye nchi, kwa sababu kumekuwa na wahuni wengi sana kijijini na mjini. Wengine wanapitia jina la mama kujiintroduce na kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Wengine wanasema wametumwa na mama. Sasa mimi kwa kuwa ni msema kweli na pale jukwaani nimesema, kwa hiyo nitakuwa nazunguka kote kuhakikisha kwamba kwanza miradi ile mama aliyoitoa yote imefika sehemu sahihi. Lakini ipo kero ambayo nimeimaliza mwezi wa 6. Kulikuwa na michango ambayo ilikuwa inaendelea kwenye miradi. Kama alivyosema rafiki yangu Gulamali, tulipatiwa madarasa 65 kwenye wilaya hii ambayo yalikuwa yanajitosheleza kabisa, lakini kuna watu wakaanza kuchangisha michango tena wakati mama alitoa madarasa hayo furu. Kwa hiyo mimi imekuwa kawaida yangu kugombana na watu mafisadi kuanzia kule bungeni. Nyie waandishi wa habari bila shaka huwa mnanisikia, huwa mnanifuatilia. Kwa hiyo hata hapa jimboni pale nilipotokea huwa nina msemo mmoja, huwa nasema afe kipa afe refa, kwa sababu wananchi hao walinichagua mimi wakitegemea kwamba watapata msaada mkubwa kwangu. Kwa hiyo cha msingi kikubwa tu, mimi nitaendelea kuwepo hapa jimboni. Ninao uwezo wa kuishi hata Marekani, lakini siwezi nikaenda Marekani, siwezi nikaishi Dar es Salaam. Ninao uwezo wa kuishi. Nataka niishi hapa hapa ambapo wananchi hapa kwanza wamenitajirisha. Kipindi nakuja kwanza kwenye mji huu nilikuwa vibaya sana, lakini mpaka sasa hivi niko vizuri, kwa hiyo siwezi kuwaacha wala kuwasaliti. Ndio maana nilikuwa na madiwani pale, madiwani nimewasogeza. Zipo kero ambazo zinatengenezwa na halmashauri, ambapo sisi ni madiwani, wakati mwingine tunatunga sheria hizi zinaitwa bylaw, zinawasumbua wananchi. Kwa hiyo kazi ya diwani na mbunge ni kubadilisha sheria pale unapoona mwananchi anasumbuliwa. Pia hata sisi wabunge huwa hatukai tu bungeni kwa maana ya kupokea posho na kusubiria mshahara. Huwa tunakaa kwa ajili ya kuangalia kwamba kuna tatizo gani, kwa mfano Igunga. Kwa hiyo mbunge anakuwa mwepesi wa kusema Igunga wanasumbuliwa sasa hivi kitu hiki, mnakaa wabunge 393 mnabadilisha zile sheria mama. Kwa hiyo hata madiwani hapa wapo kwa ajili ya kubadilisha sheria ambazo zinawaumiza wananchi. Kwa maana hiyo mimi kwa vile ni kocha wao nimekuja, nitahakikisha sheria zile ambazo tulizikosea, ambazo zimeleta matatizo kwa wananchi tunazibadilisha, kwa sababu sheria inaturuhusu na sisi ndo tunazamana kwa wakati huu wa kupanga pangua kuhakikisha watu wao wanaishi vizuri.
Aidha, mbunge Maganga ameongozana na mbunge wa jimbo la Manonga mkoani Tabora Mheshimiwa Sefu Hamisi Gulamali. Huyu hapa kwa ufafanuzi zaidi.
Kwanza niwatumie fursa hii kuwapongeza wananchi wa jimbo hili la Mbogwe kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja kumsikiliza mbunge wao. Hii ni ishara kwamba wanamuelewa. Ukiona watu wanakuja wengi, manake wanakuja kuleta kero zao kwa mtu wanayemwamini. Watu hawezi kwenda kwa kupelekwa wingi kwa mtu ambaye hawamwamini. Kwa hiyo kujitokeza kwao kwa wingi kwenye mkutano huu ni ishara kwamba wana mtu ambaye wanamwamini na wana imani naye kwamba kero zao zinafika kwa mtu sahihi. Kwa hiyo hii nawapongeza na naamini, kwa sababu kama nilivyosema pale jukwani, Maganga ni mtu maarufu ndani ya Bunge la Jamhuri. Ndani ya kipindi kifupi tu amekuwa maarufu sana. Umaarufu hauji kwa kitu rahisi. Umaarufu wake ni kwa sababu alikuwa akigombana na mawaziri ndani ya bunge, na kugombana ni kwa faida ya watu wa Mbogwe. Kwa hiyo walituma mtu sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda kuwasemea na kuwawakilisha kwa maslahi mapana ya watu wa Mbogwe. Bungeni pale tuko 393 wabunge. Kila mbunge anapeleka kero za kutoka kwenye eneo lake. Kuwa maarufu miongoni mwa 393 kwa mawaziri sio kitu kidogo. Mawaziri wakiona Maganga anasimama anaenda kuongea, wanaweka viti vyao vizuri kusikiliza, manake inawezekana bomu lolote likaibuka kwa upande wao. Kwa hiyo huwa wakipeleka hoja kwa mawaziri, Maganga wanamsikiliza kwa makini sana. Kama nilivyosema pale jukwani, Kukopa sio dhambi, na kukopa tunafundisha mashuleni. Kwa hiyo hakuna sababu ya walimu kufundisha hesabu za kujumlisha na kutoa, ikiwemo na unaambiwa 8 toa 9. Manake unaona shangaa 8 inatoaje 9? Manake inabidi ukope pale uweke 1 iwepo 18 utoe 9, unapata negative. Kwa hiyo maana yake unabidi ukope somewhere. Kwa hiyo swala la kukopa sio geni, lakini imeleta katika mazingira ya kawaida ya mwanadamu. Tunaishi, tunaoana, watu wanakopa, anakopa mpaka kwenye kuoa, anapeleka mahali pungufu, anakopeshwa mwanamke, anakaa naye, mwingine anamaliza mahali, mwingine anamaliza. Swala la kukopa sio geni, lakini nimezungumza hakuna nchi ya Afrika ambayo haikopi. Nchi zote zinakopa. Misri inakopa, South Africa wanakopa, Morocco wanakopa, hadi nchi za Ulaya zinakopa. Kwa hiyo hadi Marekani yenyewe inakopa. Marekani inadaiwa na Saudi Arabia fedha nyingi tu. Na Marekani wakisema wamlipe Saudi Arabia, uchumi wake unaisha. Kwa hiyo swala la kukopa sio geni, na ili uweze kupata maendeleo ya haraka, badala ya kusubiri kubanana kudaiana shilingi 10 10, tujenge barabara, tujenge treni ya umeme, tunakopa sehemu hela nyingi, tunajenga, halafu yule tunapokusanya tunamlipa kidogo kidogo kwa miaka zaidi ya 10 au 20. Kwa hiyo kukopa sio kitu kigeni ambacho sio kwamba eti watu watashangaa kwamba kwa nini tunakopa. Na mtu anayeshangaa kwa nini tunakopa inawezekana haishi duniani, hajazaliwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.